Rais wa Marekani Joe Biden ameweka masharti ya namna ya kuishambulia Korea ya Kaskazini ambayo inadaiwa kupeleka wanajeshi wake huko nchini Urusi ambao kuna uwezekano wakatumwa kwa ajili ya vita na Ukraine. Biden ameweka sharti kwa Ukraine kushambulia wanajeshi hao wa Korea Kaskazini ambapo inadai Pyongyang imetuma wanajeshi 10,000 nchini Urusi na kwa uwezekano wa kutumwa huko dhidi ya vikosi vya Kiev. Biden ameweka masharti hayo ya namna gani ya kuweza kuvishambulia vikosi vya Korea Kaskazini. Vikosi vya Ukraine vinapaswa kuwashambulia wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao inadai kuwa wameingia Urusi ikiwa watavuka na kuingia Ukraine. Rais Joe Biden anaeleza katika vyombo vya habari. Pentagon ilidai wiki iliyopita kwamba wanajeshi 10,000 kutoka Korea Kaskazini wamewasili nchini Urusi. Baadhi wanadaiwa kusafirishwa kwa uwezekano wa kutuma katika uwanja wa vita dhidi ya wanajeshi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk wa Urusi ambapo sehemu za vikosi vya Kiev vimesalia baada ya kufanya uvamizi mnamo mwezi wa Agasti. Rais Joe Biden aliulizwa na vyombo vya habari ikiwa Kiev inapaswa kujibu dhidi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini, ambapo Biden alijibu ikiwa watavuka na kuingia Ukraine, ndiyo wanapaswa kushambuliwa. Aidha, Biden hakufafanua msimamo wa Marekani iwapo wanajeshi wangebaki ndani ya eneo ambalo Washington inatambua kama eneo la Urusi. Moscow na Pyongyang zilitia saini mkataba wa pande mbili mapema mwaka huu ambao hutoa msaada wa kijeshi wa pande zote katika tukio la shambulio la mtu wa tatu. Rais wa Urusi Vladimir Putin amekataa kuthibitisha au kukanusha taarifa za kuwepo kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi. Kile mataifa hayo mawili yanafanya ni kutimiza wajibu wao chini ya makubaliano hayo mapya, ni kati yao pekee, alisema katika mahojiano wiki ya jana. Hata hivyo, Marekani imesema kwamba ni wakati sahihi wa kuweza kupambana na wanajeshi wa Korea Kaskazini ikiwa wataamua kupambana na majeshi ya Ukraine. Amesema kwamba Korea Kaskazini itakuwa imevuka mipaka na kwamba itakuwa inaishambulia Korea ya Kusini, ambapo Rais Volodymyr Zelensky katika siku za hivi karibuni alizungumza na Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol, ambapo wamekubaliana kwamba Korea ya Kusini itatuma wanajeshi wake hadi Ukraine ikiwa Korea ya Kaskazini wanajeshi wake watatumika katika vita vinavyoendeshwa na Urusi nchini Ukraine. Yoon Suk Yeol amemhakikishia Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba atakuwa tayari kuhakikisha anawapa wanajeshi ambao watapambana na majeshi ya Urusi na yale ya Korea ya Kaskazini. Kadhalika, wakati huu inadaiwa kwamba wanajeshi wengi nchini Ukraine wanatoroka vitani na ni kutokana na hali ilivyo katika uwanja wa vita. Kinachotokea wakati huu ni kwamba Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine anafanya mchakato mwingine wa kutafuta wanajeshi kwa ajili ya kuziba mapengo, lakini pia kutokana na idadi ndogo ya wanajeshi aliyokuwa nao baada ya wengi ndani ya zaidi ya miaka miwili na nusu kushambuliwa na kuuawa kwa kiasi kikubwa, na hivyo wakati huu anatafuta njia ya kuweza kuziba wapi ambapo panapungua. Bado Urusi inafanya mashambulizi kila maeneo na inaendelea kuwa wanajeshi wa Ukraine licha na yenyewe pia kushambuliwa katika uwanja wa vita, lakini bado Ukraine haijakata tamaa licha ya kukosa misaada ambayo ilikuwa ikihitaji katika kile Volodymyr Zelensky alichosema kwamba ni katika kutaka kumaliza vita katika Ukraine. Alitaka kutumia hoja zake tano ambazo aliamini kwamba zingeweza kumaliza vita, na mojawapo ni yeye kuomba kuunganishwa katika umoja wa kujihami wa NATO, akiamini kwamba lau angeunganishwa kwa dharura katika umoja huo, ni wazi mataifa ya NATO yangepeleka wanajeshi wake pamoja na silaha za nzito kupambana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Lakini Putin aliweka wazi kuwaambia watu wa NATO kwamba ole wao waunganishe majeshi yao na kuiunganisha Ukraine katika NATO. Hilo litakuwa ni kosa kubwa ambalo watakuwa wamelifanya, na hii ikaifanya serikali ya Joe Biden, lakini pia hata Uingereza chini ya Waziri Mkuu Keir Starmer kukataa juu ya kuiunganisha Ukraine, kadhalika na kuiruhusu kutumia makombora ya masafa marefu, makombora ya ATACMS kutoka nchini Marekani na yale ya Storm Shadow kutoka nchini Uingereza. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tulikuwa nayo wakati huu. Bila shaka na unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Endelea kuwa nasi wakati wote.